Ya Ufunuo.
Nimepona HIV.
Wewe?
Nimepona
Na wewe ni negative. Na wewe?
Nimepona baba.
HIV na and you?
Nakushukuru sana baba.
Hey.
HIV. Nimepona. Nimepona.
HIV imekauka.
Saa ya Ufunuo.
Kabla sijazaliwa. One more time. Ulinichagua kabla sijazaliwa. One more time. Ulinichagua kabla sijazaliwa. One more time, mwambie niponye leo. Ulinichagua kabla sijazaliwa. Hey! Ukanifanya nabii wa mataifa. Kwa mkono wako kweli umenibariki. Kwa mkono wako kweli umenibariki. Baraka zako ziwe na mimi, na macho yako yawe na mimi. Kwa mkono wako kweli umenibariki. Kwa mkono wako kweli umenibariki.
Nisikilize mwanangu, hii ni huduma ya kinabii. Nikikwambia you are going to change, elewa, elewa change. It's a lounge. It's about. Hallelujah.
Hey.
Kama maandiko yanasema kwamba nimekuumba kwa mfano na kwa sura ya kwangu, uitawale hiyo sura. Maana yake ni rahisi sura kukuacha wewe. Ni rahisi sura kukuacha wewe ikaenda sehemu nyingine na sura ya kitu kingine ikaingia ndani mwako. Kawaangalie waliokonda watakusimulia. Mpaka sura ya vidole imebadilika. Mpaka sura ya shoda imebadilika. Kwa nini? Kwa sababu sura inakupatia mamlaka ya utisho kwenye vitu ambavyo aliyekuapisha juu yake vinakuja vinasubmit. Kaangalia wale ambao hamwamini mke wake au hamwamini mume wake, au msichana amemchomekea mimba mwanaume kwamba hii mimba ni ya kwako, na mwanaume anasema haina shida, mimi nitalea mimba, lakini nataka mtoto akizaliwa nitaangalia sura. Hiyo not catching my point. Hasemi nitaangalia jinsia, hasemi nitaangalia damu, hasemi nitaangalia kingine, anasema nitaangalia sura, kwa sababu kwenye ukoo wetu wakati nazaliwa zipo sura ambazo mtoto yoyote akizaliwa hiyo sura lazima itokee, akiwa mdogo, akiwa mkubwa, akiwa mzee. Haleluya, haleluya. Ukisoma kwenye kitabu cha Ufunuo, sitaki usome, anasema hivi, nikaona mnyama mwingine amezuka, ana sura. Ana sura. Alafu maandiko yanasema na sura yake ilikuwa kama vile sura ya dubu, na yule joka akampatia uwezo. Ukiona maandiko yanasema na mnyama akazuka ana sura kama ya dubu, halafu nyoka amempatia uwezo. Kwa lugha nyingine, wakati Mungu anakupatia sura ya kwake, ilikuwa ni kiti cha enzi kikupatie. Maana kama sura ya nyoka, maana kama sura ya dubu, nyoka anampatia uwezo. The same to you. Unapoanza kuzuka kwenye biashara, unapoanza kuzuka kwenye taifa, lazima Mungu aliyekuumba kwa sura yake akupatie uwezo wa hiyo sura ili sijui kitu kidogo, lakini ninaona umaskini unaanza kuchukua mlango wa kwake.
Maana kuna sura ambayo utakapoapia kwenye biashara, vilivyokuwa vinazuia biashara vinaiangalia sura, afu vinaangalia mamlaka iliyokupatia hiyo sura. Oh, you are not catching my point. Hallelujah. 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 Mwambie jirani yako, nafsi yangu inaenda kurudisha sura ya kwanza niliyoumbwa nayo, ya kutiisha vitu vingine vyote. Mwambie jirani yako hivi. Mwambie sura yangu inakwenda kurudi, ya kutawala fedha, ya kutawala mifugo, ya kutawala biashara, ya kutawala damu yangu, ya kutawala kila kitu, ya kutawala huduma, ya kutawala kila kitu katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah. Hallelujah. My God, my God. My God, my God. Nisikilize. Maandiko yanasema wakati Yesu yupo juu ya msalaba, sura yake ilibadilika kwa sababu alikuwa amebeba dhambi. Angalia kilichotokea. Maandiko yanasema Mungu ambaye ni baba yake akageuza na yeye. Akageuza nini? Uso na sura, asimwangalie mwanaye. Kwa nini? Kwa sababu kama sura ya Yesu imebadilika kwa sababu ya dhambi, maana yake uso wa baba yake ukiendelea kuutazama uso wa Yesu, kwa sababu kazi ya aliyepewa uso ni kupewa nguvu kwa ajili ya kushinda au ya kuvitiisha vilivyo mbele yake. Kwa hiyo uso wa baba yake ungeendelea kumtazama Yesu kwa principle na kanuni za rohoni, maana ule uso ungetengeneza nguvu ya kwenda kuzuia kusudi la Yesu asife. Kwa hiyo akasema ili kumfanya huyu afe, acha na mimi nigeuze uso kama ambavyo na yeye kageuza uso. Unasema unapeleka wapi? Kama ulize Daudi alipata wapi hekima ya kusema Bwana akuangazie nuru? Ushajiuliza, Mungu anakuumba kwa mfano wake, afu anasema hii sura niliyokupatia ni kwa ajili ya kukuangazia nuru ya uso wangu. Anayekuona wewe hakuoni wewe, anayekuona wewe anaona. Haleluya. Na tunao watu wengi ambao kwenye familia wamepoteza hii sura. Tunao watu wengi wamepoteza hii sura. Wameokoka, wanafanya maombi, wengine ni mashehe, wengine sio wapo misikiti gani hata mimi sijui. Lakini sura ya nani anayekupatia nguvu juu. Maana nikikufundisha habari ya sura za Mungu, zipo sura nyingi sana. Zipo sura nyingi sana. Acha nikupatie chache, alafu utachagua unataka ipi. Maana kila sura unayoitaka ina kusudi lake. Usije ukatafuta sura ya simba unaenda kwa mume wako. Huwezi ukatafuta sura ya simba unaenda kwa mume wako. Atakimbia. Utampiga limbwata ambalo sio kwamba ni limbwata kila anakuogopa. Na mimi nasema watu wote ambao mnanyanyasika humu ndani na waume zenu na mashemeji na mama mkwe ofisini na wengine, utavaa sura leo nyingine hapa. Nataka Mungu akusaidie, kwa sababu Mungu ameniambia leo anabadilisha sura ya maisha ya kwako. Kuna mtu CD4 upande huu una HIV. Zimebaki siku mbili utakufa. Yaani leo na kesho, Jumanne wewe haupo duniani. Sasa kwani nimezungumza several, so we dada, nilisema line ile kule. Nimeita mara ngapi? Wewe nimeita mara ngapi?
Nilikuwa sijapima muda mrefu. Ulisema kwamba zimeshuka CD zangu, lakini nilikuwa sijapima muda mrefu na sijajua.
Wewe unajijua una HIV wewe? Kwa nini nimevyoita mara ya kwanza kunyenyuka?
CD4 zipo 560.
Umepima lini?
Mwezi wa 12.
Ndio ulipima mara ya kwanza.
B.
Ndio ulipima mwezi wa 12.
CD4 mara ya pili.
Ulipima mwezi wa kwanza, mwezi wa 12.
Ndiyo.
Nimeita hapa kuna mtu ana HIV huku CD4 zimeshuka. Nikanyamaza. Sasa hizi nimekaa nimeona malaika wa mauti wananiambia we are collecting you out. Ndio Mungu alivyoniambia kwamba wanatoa, wanawatoa mnaenda kaburini. Kuna siku mbili, yani leo na kesho, Jumanne hauko duniani.
Na mmekuja kwenye macho ya Mungu. Nimeandaa hii semina kwa ajili ya wagonjwa wote. Sasa kama nimeandaa semina kwa ajili ya wagonjwa wote, why are you hiding yourself? Why? Kwa nini ujifiche? Hapa sio uwanja wa maonyesho. Hapa ni uwanja wa kumuonyesha Mungu tu basi. Ugonjwa wako wewe ni mkubwa ni mdogo, who cares about ugonjwa wako? Sasa nilikuwa namuona mwana wa kike. Nitakuacha. Nikishakuwa kwenye mambo ya msingi sipendi mtu acheze na Mungu.
Amani nabii.
Njoo kwenye corridor huko. Unakufa Jumanne saa mbili asubuhi. Pita kwenye corridor, pita huko. Katisha huko. Simama, simama. Unatokea wapi?
Dodoma.
Unatokea Dodoma. Ndio ulikuwa unanisumbua.
Be.
Ndio ulikuwa unanitumia message.
Ndio.
Sasa hapa unafanya vitu viwili. Unazuia mauti kwanza kabla hujamponya mtu ugonjwa. Kwa sababu tayari nafsi yako imesubmit kwenye mauti. Na tayari imedeclare kwamba I'm ready to die. On Tuesday kwenye usingizi. Kwa sababu hii inakujia kama vile kukohoa. Utakohoa mara ya kwanza, mara ya pili usiku. Na ni kama Jumanne, manake una leo na kesho. Kwa hiyo kukohoa ungeanza kesho. Na ungeanza kukohoa kesho, ungebanwa kwenye koo. Ungetoa makohozi mazito. After that death, let me deliver you and heal you today. Weka mkono kwenye kifua chako. Umepima mwaka gani HIV?
2011.
2011. How old are you?
Miaka 28.
Miaka 28. 2001, 2001 Na 11.
Na 11.
Okay. Jina lako nani?
Be.
Jina lako nani?
Eunice Gabriel.
Unaitwa Eunice au Unique?
Ndio. Eunice.
So unique. Wewe ni unique, ni Eunice?
Eunice.
Eunice. Weka mkono kwenye kifua chako. Nyosheni mikono, muombeni. Yeah. Wewe ni Bwana ponyaji. Amen. Mungu naishi, jina lako wewe ni Mungu aliye hai. Na kama ni Mungu aliye hai, huwa haunaga mauti. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, HIV na kukausha kwenye mwili huo na mauti, Jumanne saa 2. Bwana Yesu, naongeza miaka mingine ya kuishi, miaka 50. In the name of Jesus. Amen. Toa kitambaa cha nje. Nasubiria ndio vinashuka chini. Vinakimbizana kutoka. Kwenye nyayo za miguu yako sasa unaona kama kuna vitu vinafanya hivi. Eh?
Ndio.
Kuna Amen. You are free. Hakuna HIV. Ndiye Mwokozi wangu. Habari njema.
Mala yangu Yesu ndiye Mwokozi wangu, habari njema yangu,
Yesu Mwokozi wangu. Habari njema. Yesu ndiye
Mwokozi wangu.
Amen. Njoo mwanaume. No more HIV, no more death. Njoo, njoo. Amen. You are free, my daughter. No more HIV. Una kipimio? Una kipimio? Ah, kajipime. Basi usilie jamani. Na mimi nitaanza kulia.
Yangu Yesu ndiye Mwokozi wangu.
Amen. Ubarikiwe. Go and check right now. Sasa nenda ka check size. Uliza boda boda, kimbia hospitalini. Ka check size. Simama wewe mwanaume. Hapo. Mbona umeloa jasho?
Naam.
Mbona umeloa jasho?
Sielewi hata mimi mwenyewe.
Ni ati unashangaa tu jasho linakutoka.
Yeah.
Eh?
Yeah.
Jasho linakutoka. Tatizo lako huna HIV.
Amina.
Tatizo lako ni korodani yako moja ya upande wa huku ni ndogo kuliko nyingine.
Nisaidie nabii.
Eh? Ni ndogo kuliko nyingine.
Nisaidie nabii.
Nikishazinyosha zikawa sawa, hiyo korodani ya huku na huku zikalingana, HIV inakuwa imeisha kwako.
Nisaidie nabii. Nisaidie.
Na hii uliipata, ah, my God. Okay. Weka mkono kwenye kiuno chako. Yes. Alafu sogea upande wa huko. Sogea tena. Nini?
Kuna roho imenituma nitoke mbele.
Kuna roho imekutuma utoke mbele. Sasa huko sio mbele, huko ni nyuma, mbele ni huku.
Ndio.
Simama. Kuna korodani moja inavuta. Eh? Weka mic. Eh?
Ndio nabii, ni kweli kuna wakati mwingine naweza nikajihisi tu inashikilia.
Yes. Ndo nakutengeneza kwa sababu huyu ni mke
Ndio nabii.
alikutega. Tega mnato, ulimbo. Imeingia ikatoka ikavuta kwenda chini.
Naomba nisaidie nabii.
Hakuna HIV kwako.
Nisaidie.
Subiri kwanza hiyo korodani ya huku na huku zilingane. Alright? Zikilingana mimi nitakwambia zimelingana, alafu nitakupeleka toilet kwenda kuangalia zimelingana. Ukiona zimelingana ujue HIV hamna. Ukiona bado hazijalingana ujue HIV bado iko.
Nisaidie nabii.
Ndio nakusaidia hivi. We, madaktari wote wanachoma sindano kupima watu. Mimi nimekuvua nguo. Ha? Nina sura.
Amen. Naona ya huku na ya huku zimelingana. Nenda toilet. Bado hujafika. Aende na protocol moja kuhakikisha hiyo ya huku na ya huku zinalingana. Ehe, wewe nini?
Kuna roho imenituma nitoke mbele.
Hiyo roho iliyokutuma imekwambiaje?
Nitoke mbele.
Utoke mbele. Kwa ajili ya nini?
Naumwa.
Unaumwa nini?
HIV.
Una HIV? Hauna HIV. Kuna chupi moja ya bikini nyekundu. Kuna chupi moja ya bikini nyekundu ndio ambayo uliivaa ilikuwa ina HIV.
Kweli, kweli.
Eh? Eh?
Na
Kuna chupi nyekundu. Hai, bikini. Hai. Ndio kupatia virusi vya ukimwi. Long time 2006. Ndio na imejirudia mara 4 hii chupi. Imejirudia mara 4 hii chupi. Sasa hizi hauna virusi vya ukimwi. Una spirit na kana ni mwako. Nyanyua mkono yako. Hey! The name of Jesus. Out! Out! The mighty name of Jesus. Come out! HIV uliyepita kwenye chupa ya bikini. Out! Kuna watu kupewa mikono kunyosha wawezi. Huyu anaonyesha, utafikiri ni Washiro nimemfundisha. Hey! The name of Jesus. Jambo la mikono si lina watu wake washajijua. Kwani lazima utaje? Hallelujah. Bwana ya Bwana. In the name of Jesus. Bado chupi ya nne, hii chupi ile inanipiga chenga mara Makolola, mara Msambweni, mara wapi, mara wapi. Inakimbia. Chupi. Unajua ni hatari unakimbizana na chupi kwenye ulimwengu wa roho. Fikiri ndo wananikuta mtaani, yani toka kwenye ulimwengu wa roho weka mtaani na ikimbiza bikini. Maana bora kwenye ulimwengu wa roho at least naonekana na wanaonifanya nikimbie mtaani. Unajua nataka kuvaa HIV in the name of Jesus. Amen. You are free. Kapime saizi. Nenda kapime saizi. Wewe umetokea wapi? Eh?
Dar es Salaam.
Dar es Salaam. Yeah. Kapime saizi. Hujafika bado? Na urudi hapa. Huyu nini? Mwekee mic. Watu kama hao unawekea mic. Kwa sababu kuna roho ya uweza hapa. Mwache anyanyuke aje hapa. Si watu kama si. Njoo. Barikiwa mwanangu. Amen. Eh? Hauna nini? Eh?
Sina HIV.
Wewe una HIV?
Yeah.
Hata mimi sijasema wewe unayo.
Umeongea.
Eh?
Umeongea, mimi sina. Eh.
Oh. Anawekea mikono na yeye. Anaweka wakfu.
Nahitaji. Nahitaji msaada wako.
Ha?
Nahitaji msaada wako.
Oh. Kuna mchungaji mmoja Kenya alikuwa anaombea pepo, pepo likamnyoshea mkono kama akateguka kiuno. Mamtema nimesema vyombo kaondoka. Hebu manesi wote foleni hapo. Manesi wote mnaopima HIV foleni hapo. Let njoni niwaombee. Amen. Amen. Peleka hapo. Anjo. Amen. Unasemaje? Umeolewa? Hauna hata mchumba?
Sina.
Haujaolewa?
Ndio.
Una watoto?
Hapana.
Hata mtoto hauna?
Ndio.
Una mama?
Hapana.
Una baba?
Hapana.
Una shangazi?
Ndio.
Mjomba?
Sina.
Mchungaji?
Wewe hapo.
Wewe hapo. Okay, viko wapi? Vipimio. Na umeenda kuvichukua? Pima hapa watu HIV. Nyote mna HIV? Eh? Wote mna HIV? Foleni hapo. Ina nguvu Bwana, lina nguvu jina lako, lina nguvu jina lako, lina nguvu jina lako Bwana, lina nguvu jina lako, lina nguvu jina lako, lina nguvu jina lako Bwana, lainua jina lako Bwana, linaponya jina lako Bwana, linaponya jina lako, linaponya jina lako, linaponya jina lako Bwana, linaponya jina lako,
Linaponya jina lako, linaponya jina lako Bwana.
Amen. Mmeshapona HIV. Foleni hapo. No more HIV. Foleni hapo. Vipimio? Hospitali. Wameenda hospitali kupimia. Okay, basi kaeni. Father, in the name of Jesus, amen. Thank you. Kakae kwenye viti, muda wa kupima ukifika mtapima. Bwana. Fine. Yule wale wengine wameshaenda? Yule mwenye nguo ya blue pale ameshaenda? Eh? Wameshaenda? Wewe nini? Yesu alisema sikuwaponya akaenda. Wengine wako wapi? Barikiwa sana. Njoo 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 ni prophesy. Tatizo la HIV lilianza mwaka 2005. Mwaka 2005. Then hii ilikuwa ni usiku ulilala, ulilala usiku ukaota mtu anataka kufanya mapenzi kinguvu kwenye ndoto. Sio kimwili, kwenye ndoto. Akakuingilia kwenye ndoto.
Na alikuwa kama vile ana magamba manywele masharubu kwenye mwili wake, giant. Then kwenye ile ndoto ukitaka kujitingisha ujitoe, ikashindikana kujitoa kwenye ile ndoto. That's why kutoka pale virusi vikawa vinaongezeka kwa speed. Nikimpima mume wako hatakuwa na virusi vya ukimwi.
Hana kweli.
Eh?
Kweli.
Hana virusi. Can I prophesy? Yes. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Ah. Hakuna Mungu kama wewe Yawe. Hakuna Mungu kama wewe Lesa.
Hallelujah.
Waweza.
Hakuna Mungu kama wewe Bwana.
Unaweza. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Waweza. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Ah. Hakuna Mungu kama wewe Yawe. Hakuna Mungu kama wewe Shama.
Hallelujah.
Unaweza. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Unaweza.
Hakuna Mungu kama wewe Bwana.
Twimba lelo, twimba lelo, twimba lelo.
Dhambi ya moyo, dhambi ya moyo,
Twimba lelo, twimba lelo, twimba lelo.
Dhambi ya moyo, dhambi ya moyo,
Ukiona jirani yako akugonge ujue ndiye aliyekuambukiza virusi vya ukimwi. Hey. Niseme nini Bwana? Eh Bwana, niseme nini Bwana? Hey, hadi ya moyo. Hadi ya moyo. Gele gele. Gele gele. Gele gele. Gele gele. Hadi ya moyo.
Zimelingana.
Zimelingana.
Ukiweka rula pananyoka.
Pananyoka, lakini pia nilienda kupima hospitalini nikagundulika na saratani ya kansa ya ngozi.
Ya ngozi.
Ya ngozi.
Ngozi ya kwako.
Ngozi ya kwangu.
Ya mwili wako huu.
Mguuni na hapa mkononi.
Hebu toa hiyo na kwenye miguu. Pandisha. Pandisha na huko. Pandisha tena. Kunja wala ina shida. Wewe. Toa Sanders. Everything is double double. My salt is good.
Yeah, my God is good.
We, cheza na chumvi zingine zote. Chumvi zingine za kachumbari na pilau. It's not this one. Hii ni double double, mboga na ugonjwa.
Yeah, my God is good.
My God is good.
Yeah, my God is good.
Yeah, my God is good.
Yeah, my God is good. Everything double, double.
Everything's double, double.
Everything is double double.
Everything's
Double, double.
Everything is double double.
Everything's
Double, double.
Everything is double double.
Double, double.
Everything is double double.
Everything's
Double, double.
Yakobo baba kamshika malaika. Yakobo baba akamwambia, sitakuacha mimi, sitakuacha baba,
Usiponibariki,
sitakuacha kamwe.
usiponibariki,
Yakobo baba,
amshika malaika.
Yakobo baba akamwambia, sitakuacha mimi, sitakuacha baba,
Usiponibariki,
sitakuacha kamwe,
usiponibariki,
sitakuacha baba,
usiponibariki,
sitakuacha kamwe.
usiponibariki.
Yes.
Eh?
Na hivi vipimo vimetoka negative.
Vipimo vya
Kuna Laula ni negative, huyu mtoto huyu hapa.
Laula ndo yupi? Aha.
Alafu kuna Prince naye ni negative, mtoto huyu hapa.
Prince
Alafu vile vile kuna Lucy.
Lucy ndo nani?
Lucy kuna kipimo tunaita determine kilionyesha weak positive, lakini tulivyotumia Unigold imejibu negative.
Imejibu negative.
Yes.
Ambao ndo wewe uliotoka Zanzibar. Haya, niambie mwenzangu, ukifika Zanzibar utawaambiaje?
Nitaenda kwanza pale kwenye kliniki.
Hebu kwanza, come on, simama. Pamela, njoo Pamela. Njoo na hao wote. Wote sogea. Mbona unalialia masaa yote?
Nalia kwa furaha.
Unalia kwa furaha. Fine, fine. Weka.
Determine ilisoma positive weak, lakini tulivyompima kwenye Unigold imetoka negative.
Imetoka negative.
Yes.
Cheza nini? Mungu akikuponya. Hebu mpatie. Tunataka tusikie ulikuwa unaumwa HIV kuanzia lini?
Nilipokuwa mjamzito nilienda kliniki mwaka 2011 ndo nikajulikana na maambukizi.
Ongea kwa sauti vizuri kama mdada aliyependwa na mume wake.
Nilivyokuwa nilienda kliniki mwaka 2011 nilipimwa nikajulikana na maambukizi.
Ukajulikana na maambukizi.
Ndio.
Maambukizi ya nini?
HIV.
Ya HIV.
Ndio.
Kwa hiyo tukakuombea hapa.
Ndio.
Ikaweje?
Ndo majibu ya mwanangu yametoka negative.
Majibu ya mwanao yametoka negative.
Ndio, namshukuru Mungu.
Oh.
Ndio.
Ambao ndo huyo hapa.
Ndio.
Hello baby. How are you? Huh? Hizi picha nakuwekea, utakapokuwa mkubwa utakuja hapa nitakuonyesha.
Nashukuru.
Eh? Mimi sichomaki sindano. Wewe?
Mimi niligundulika nilipokuwa mjamzito mwaka 2008.
2008.
Nilienda kliniki kupima nikaambiwa nina,
Ukaenda kliniki. Ukaenda kupima kliniki.
ndio, nikaambiwa nina HIV.
Haya, kliniki wakakwambiaje?
Wakaniambia nina HIV.
Wakasema una HIV. Ikaweje?
Basi nikaanza kuhudhuria kliniki hapa
Kliniki ya ujauzito, kliniki ya zote mbili.
zote mbili,
Unaenda ya ujauzito and the same time unaenda na HIV.
na ya HIV. Ndio,
Na ukawa unakunywa dawa zote mbili za kliniki ya mtoto huku tumboni na ya kwenye damu mpaka leo.
ndio, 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 ndio,
Ulituona kwenye TV?
ndio, niliona kwenye TV.
Ulituona kwenye TV ukiwa Zanzibar.
Ndio,
Ukasema lazima niende hapa Shilo.
ndio, nilipoona nikakupigia simu ukaniambia lazima uje Tanga. Nikasema nina matatizo yangu mimi mwenyewe na HIV.
Okay, kwa hiyo saa hizi HIV haiko.
Hai.
Mpaka sura imebadilika. Kanisa? Kwa hiyo HIV imekauka.
Najisikia furaha sana. Najisikia furaha sana.
Unajisikia furaha sana.
Ndio.
Sio sana, ni sana.
Sana. Sana.
Sio sana. My God.
Yes, dada umetokea wapi?
Utete Rufiji.
Rufiji.
Ndio.
Rufiji, barabara ya Kibiti, Kilwa Road.
Ndio. Ndio.
Rufiji.
Ndio.
Unapita Kibiti, alafu ndo unakuja Rufiji.
Unapita Kibiti, Ikwilili, ndo Kibiti, Ikwilili ndio naenda Rufiji.
Kibiti, ifi? Ikwilili, Rufiji.
Ndio.
Oh oh. Daraja la Mkapa.
Ndio.
Ukaona tuangalia kupitia TV gani?
Channel 10.
Channel 10.
Ndio.
Ukatuona kwenye Channel 10.
Ndio.
Ulivyotuona kwenye Channel 10 ukasemaje?
Ndo nilimwambia dada yangu lazima niende nikafike hapo nikaombewe.
Ukaombewe.
Ndio.
Ukawa unataka kuombewa nini?
Nitaka kuombewa HIV, hata vile vile mume wangu amefariki, ameniachia watoto wawili. Ndo nikasema kwamba naombeni mnisindikize nikapate kupata haki za watoto katika mirathi.
Wako wapi waliokusindikiza?
Wako kule nyuma.
Hebu mliomsindikiza njooni. Ta a a a a. Nami nangoja kwa saburi akiniji ya Mungu. Wewe ndio umemsindikiza? Eh? Ni nani yako huyu?
Huyu ni mdogo wangu.
Umejisikiaje alivyosema HIV negative?
Nimejisikia vizuri sana, nimejisikia furaha.
Kwa hiyo mlikuwa mmetoka kutoka Kibiti, Kikwilili.
Ndiyo.
Mmepanda magari na mabasi.
Magari na mabasi.
Kwa hiyo mkapanda magari kwanza mkayaacha mkaingia kwenye mabasi.
Ndiyo.
Shukuru Mungu sana. Wewe ni nani yake?
Ni mdogo wangu.
Ah, ni mdogo wako huyu.
Ndio.
Unajisikiaje sasa alivyo?
Najisikia amani.
Unajisikia furaha?
Ndio.
Wow. Mungu aliyewaponya afanye muujiza huu permanently kwenye maisha yenu. Nenda msitende dhambi tena. Barikiwe sana. Barikiwe sana. Barikiwe sana. Barikiwe sana. Barikiwe sana mama wa Zanzibar. Haya, shanifahamie. Barikiwe sana mama. Amen. Yesu ndiye Mwokozi wangu.
Shalom kanisa. Wacha nimshukuru Mungu wa baba yangu Frank kwa sababu naamini yeye peke yake anastahili kupewa shukrani. Nina mambo makubwa mawili ya kumshukuru Mungu wa baba yangu Frank. Kwanza, kitu cha kwanza, nimepata kazi. Nilipokuwa Mbeya, kuna siku baba akasema wanaotaka kuolewa wapite mbele. Mimi nikapita mbele, tulikuwa wanawake wengi sana tulipita mbele, lakini baba akaniambia Mungu amekanseri, inabidi ufanye kazi, utafute pesa ili upate kuendeleza maisha yako. Kama ni masuala ya kuolewa kwa sasa subiri kwanza na usahau. Ingawa roho iliniuma sana, lakini nikakaza moyo nikasema it is okay, mimi nilitaka kuolewa lakini Mungu amekanseri, kaniambia nitafute pesa. Na pale baba akaniambia usijali, Mungu atakupatia kazi. Na ni kweli nikapata kazi kutoka Mbeya, nikapata kazi Morogoro. Nimefanya kazi Morogoro na kwa sasa tupo hapa Tanga kibiashara. Jambo lingine napenda kumshukuru Mungu kwa sababu amebariki mikono yangu, nimepata pesa ambazo hata sikutarajia. Tulipokuwa kwenye maombi, baba alisema pesa ndio jawabu ya matatizo yote, na ni kweli nimeamini. Kwa sababu nilipokuwa nafanya kazi, na katika mwezi huu wa 7 ulioisha, katika maisha yangu sijaifanya kazi nikaingiza kiasi cha 900,000 ambazo ni za kwangu mimi kama mimi. Na nilikuwa sijaifungua akaunti, lakini kwa sasa nimefungua akaunti ya NMB na mpaka saizi natarajia kufungua akaunti nyingine Exim Bank.
Amen.
Nataka niwaambie vijana wote waliofika mahali hapa, wa kike na wa kiume, ambao hawana kazi, wamefika kwa baba yangu Prophet Frank, waamini watapata kazi, kwa sababu naamini Mungu wa baba yangu Prophet ndio bosi katika ofisi zote. Mtu yoyote atakayeenda kuomba kazi, mtu yoyote atakayeenda kuomba kazi basi aamini atapata kazi, kwa sababu atamuona babangu Frank. Na naamini endapo mtoto yoyote anaenda kuomba kazi ofisi yoyote, aamini atamkuta babangu Frank, na hapo hapo hataamini kabisa kwamba atakosa kazi.
Kwa sababu babangu hawezi akamnyima mtoto wake kazi.
Amen.
Kitu kingine baba, naomba unisaidie. Nahitaji kujiunga na kampuni nyingine katika biashara inaitwa Forever ya Kimarekani. Naomba unipatie kibali chako sababu nahitaji kuwa milionea wa kike katika familia yangu na ukoo wangu.
Amen. It is well. Nenda kajiunge. Kama una mgonjwa mwenye HIV kokote kule aliko sahihi, Mungu apeleke muujiza wa kumponya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen. Shalom.